Anomiliki ex wangu nani? Eti sambona bado anapiga simu kwangu, nauliza anomiliki ex wangu nani? Uwe basi amnogesha sipige simu kwangu. Yo e bwana, wananiita Seneta Kila Kapa, ni msanii wa Singeli sambamba na wimbo wangu kabisa pendwa ambao ni ex wangu. Ilikuwa ni shida kidogo kwa sababu Hamisa yeye alipopenda wimbo wangu akani DM akaniambia anahitaji namba yangu. Umeona bwana, nikampa, akaniambia meneja wake kwamba atanicheki, na muda si mrefu meneja wake alinicheki, na mimi meneja wake nikampa namba ya uongozi wangu ambaye ni meneja wangu Soja Brazil. Kwa hiyo mambo hayakuwa ni magumu, tukaingia studio tukafanya jambo kwa siku ile ile moja tu ambayo tulikuwa tumeongea pale. Remix yule ni wa Hamisa, ila mimi ule wa kwanza kabisa ni wangu, ila huu hapa nimemwachia Hamisa, na ndio maana haupo kwenye akaunti yangu, upo kwenye akaunti ya Hamisa. Makubaliano ya uongozi wangu na uongozi wake, kwa kila kitu kipo ndani ya makubaliano. Uongozi, si unajua uongozi tena ndo umepanga, kwa sababu Hamisa ana uongozi wake na mimi na uongozi wangu. Kwa hiyo walikaa wale ni watu wazima na wakiwa kama mameneja walikaa wakalijenga jambo, kwa hiyo kila kitu kimeenda sawa sawia. Hamisa akaupenda wimbo kwa sababu cha kwanza Hamisa ni ule wimbo cha kwanza wenyewe ni mzuri, umeona bwana, una mashairi mazuri na umekaa katika tungo nzuri. Kwa hiyo ni wimbo ambao unashawishi, na Hamisa naye pia ni mtu ambaye pia anajulikana na maex ambao mimi siwataki kuwataja. Hilo swali na kwa hiyo nikaupenda wimbo kwa mambo mengi pia, na kutokana na yeye mwenyewe na maex wake kama mimi nilivyokuwa nao. Hamisa ni mtupisi sana, kwa sababu nikisema mtupisi na hata ule ukaribu unavouona pale kwenye video, yani ni uchangamfu ambao yeye pia kanipa mimi ujasiri, kwa sababu hata kucheza naye ile mimi nilikuwa naogopa kwa jinsi Hamisa alivyo vile na ukubwa wake. Kwa hata kuwa anacheza naye kuna sekta za kucheza naye Hamisa, labda kama vile kumshika kucheza naye, mimi nilikuwa naogopa, lakini yeye akaniambia mdogo wangu sijali hizi kazi, kwa hiyo panapopaswa kunishika kucheza we nishike tucheze hizi kazi, wala usiwaze chochote, kwa sababu pia nilikuwa naogopa kucheza, labda naweza nikamshika hivi akasema bwana, unajua tena yule mtu mkubwa akagailisha tena nyimbo yenyewe pale, mambo yakawa mengi, alafu kama vile tena unajua alipokuwa Hamisa na mimi kama vile nikishafanya kazi naye vile ndo kama hivyo watu wanavyoona kazi imekuwa kubwa. Kwa hiyo ni kama hivyo yani. Alinitoa hofu akaniambia usijali. Kwa hiyo ile tendo la yeye mwenyewe kunikunjulia kwamba usijali tufanye kazi, kwa hiyo hata mimi pia imenifanya basi niweke hofu pembeni nifanye naye kazi. Ila ugumu wa kufanya kazi kwa Hamisa pale kama vile kwenye video, yani ilikuwa kuna ugumu pia, kwa sababu sasa kwenye kushuti naye unajua vile katika maisha unajua kutafuta nafasi, kitu kinachoitwa nafasi ni kigumu sana. Alafu mimi kama mimi nilikuwa hadi nafanya ex wangu ile ya kwanza, lakini watu bado hawajanipa sikio. Ila Hamisa aliposikia ile nyimbo akaona huyu dogo anaweza huyu. Kwa hiyo kaja pia kunisupport, nashukuru sana, akaja kuwaaminisha Watanzania kwamba na mimi pia ninaweza na sasa hivi nina mengi ya kufanya kwa Watanzania. Kwa hiyo naomba wanipe sikio, unaona bwana, ili wazidi kugundua seneta nini nafanya na badala ya ex wangu na nitafanya nini tena.